Kwanza nimewiwa kutoa taarifa hizi mapema kwa sababu kuna taarifa ambazo zinatembea mtandaoni kwamba Mheshimiwa diwani wa kata ya Engutoto amekamatwa, amewekwa ndani. Ni kweli diwani ameitwa polisi kwa ajili ya mahojiano kutokana na jambo ambalo limesemekana anaandaa maandamano. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna diwani aliyewekwa ndani, ameitwa ili kutoa maelezo juu ya taharuki iliyojitokeza kwamba wanaandaa maandamano Jumamosi kwa ajili ya kunishinikiza ipatikane maji. Kwa hiyo niseme tu hakuna diwani wangu aliyoko ndani, aliitwa kwa ajili ya mahojiano na mimi nimefika pale, hajawekwa ndani, yuko kwa ajili ya mahojiano na baada ya mahojiano kukamilika basi ataondoka kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo niseme niondoe hizo taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao kwamba amewekwa ndani. Sio kweli, ameitwa kwa mahojiano na akimaliza mahojiano basi atakuwa huru. Hilo la kwanza. Lakini la pili niseme tu kwamba ni kweli najua wana Monduli, hususan kata ya Monduli mjini, kata ya Engutoto, Meserani na maeneo mengine Lashaine, tunapitia sasa hivi changamoto ya maji. Na kimsingi imesababishwa na pambu yetu ya kusukuma maji kutoka Ngaramtoni iliyoharibika tangu mwezi wa 5 wa 6 tulikuwa na changamoto. Lakini vile vile nishukuru serikali kwamba imeweka mikakati na hivi tunavyozungumza, kwa mujibu wa taarifa mpaka tarehe 30 pampu itatoka nje na pampu itaongezeka pale. Kwa hiyo tutafunga pampu ya pili na tutapata maji. Hilo la pili. Lakini la tatu nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi kubwa anayefanya kuhakikisha anawasukuma wataalamu, wanapambana na wataalamu kuhakikisha angalau maji yaliyopo yanawafikia kila mtu. Na sio hilo tu, nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa sababu alikwenda kukutana na meneja wa AUSA mkoa wa Arusha, na tuna maboza japokuwa hayatoshi, lakini inaendelea kutupa maji. Kwa hiyo la tatu nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kazi hiyo ambayo anaifanya kuhakikisha anawasemea wananchi wapate maji. Lakini la nne ni iombe serikali, hali yetu ya maji sasa kwenye maeneo hususan wilaya ya Monduli hali si salama. Kuna tatizo la maji. Tuna tatizo la maji ambalo kimsingi tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji atuangalie kwa jicho la huruma. Majuzi nilimuomba mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella aiangalie Monduli kwa jicho la huruma tulipokuwa Karatu, kwa sababu hali yetu ya maji ni mbaya, ni mbaya. Na ikizingatiwa kwamba eneo letu la Monduli kuchimba maji chini maeneo mengi maji hayapatikani. Kwa hiyo tunaomba tupewe priority ya kwanza kuhakikisha kwamba tunaonekana ni jinsi gani tutasaidika ile mradi ambayo Mheshimiwa Rais alituahidi ya bilioni 16 sasa basi sasa inafanyika ili tusaidie kutupunguzia shida ya maji, kwa sababu kwa kweli shida ya maji. Na niwaombe wananchi, mwisho niwaombe wananchi, kama kuna jambo lolote linalohusu maandamano, sisi viongozi wao tuko na tuko kazini tukishirikiana na Mheshimiwa DC wetu kuhakikisha tatizo la maji tunakwenda kulitatua. Watu waamini, kwa sababu sisi ni viongozi na hatuwezi kuwadanganya. Tutahakikisha kwamba hali itarejea muda sio mrefu, mpaka mwezi huu wa 9 mpaka katikati tutarejea kwenye hali tuliyokuwa nayo kama mwanzoni. Lakini ni watake wataalamu wa maji, ni watake wataalamu wa maji. Hili narudia kusema ni watake maji machache yanayopatikana kwenye mlima wa Komoloni ugawanywe kwa usawa ili wafikie wananchi wote. Hilo niombe kabisa na niwatake wataalamu. Hayo maji machache yanayopatikana kwenye mlima wa Komoloni igawanywe kwa usawa na watoe ratiba kwamba leo ni Beneti, leo ni Mlimani, leo ni Ngarashi, leo ni Lashaine, leo ni Musa na kadhalika na kadhalika. Kusiwe na upendeleo kwa maeneo machache. Hilo niwatake, hilo naomba niwatake kabisa. Kwa hiyo nirudie tu kusema kwamba niwaondoe wananchi hofu, na kama kuna jambo lolote walishapeana kwamba tuandamane kwa ajili ya kupata maji, niwaombe sana wamwamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na sisi tukuwepo kama viongozi wa chini yake, kama mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wengine, tutashirikiana kuhakikisha tunarudi kwenye hali yetu. Na kwa kweli niseme kupitia taarifa hii kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amejitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha usiku na mchana anahakikisha Tunarudi kwenye hali ya maji. Pamoja na kwamba tuna tatizo la maji, lakini hakika amekuwa msaada. Kwa hiyo mimi niendelee na sikate tamaa, kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyomleta Monduli ni kwa ajili ya kumsaidia kuhakikisha kwamba anawasukuma wataalamu wale, tushirikiane kwa pamoja kuwasukuma kuhakikisha tunafikia pale tulipokuwa kama kawaida tunapata maji.